Makofi, piga makofi. Yote sikuwe ndani manze.
Nini?
Hii part yote tu. Like, hey, inabambanga tu like wasi tu kuona tu what happens
Oh.
Wewe tulikuwa tuna record, tunawasha tu inaanza.
behind. Hey, inaanza and then tuintroduce tu baadaye.
Yeah.
Iko sasa.
Mnawasha sio?
Ah, ni nini sasa pia wewe?
Huyu mjamaa sasa.
Nyi ndio vile mmefikiria. Mimi nasema tu mnawasha nini kamera.
Alright. Wagwan, ladies and gentlemen, wagwan, ladies and gentlemen. Welcome back to Story ni ya Nani podcast. My name is Uncle Mush.
Mimi tuanze.
Oneni mshangao.
Justin Mwanzia.
Oneni mshangao.
Maingi Mutiso.
Umeangaliana. Huyu anangoja huyu, anangoja huyu.
Nani ataanza? Nani ataanza? Ah. Mazee.
Anyway, it's been a minute, man.
Yeah.
We are back. Msijali mbona pia si tumerust. It's been a minute, but we're back, man.
Yeah.
We're back like we never left.
Kama mgongo.
Sindio?
Aha.
Ati we're back kama?
Mgongo.
Guys, it's a new year. Hatuwezi anza na jokes mbaya hivi.
Hapana, iko tu sawa.
Hatuwezi anza na jokes mbaya hivi, honestly.
Sawa, tuko back ka sauti ya dogi.
Okay.
Okay, si mbaya.
Okay, eh.
Ya mwisho? Ya mwisho?
Tuko back kama ngozi ya mti.
Okay.
Ngozi ya mtu inaitwa back.
Tree bark.
Tree back ni nini?
Oh, okay.
Ah. Utaishia. Na ukaribishe hiyo mic.
Bana, unajua mimi ni mrefu, mimi si 5.1 kaa wewe.
Matusi, matusi.
Wameanza na matusi mwaka. Haya.
Anyway, umekuwa aje?
Tumekuwa fiti, mimi nimekuwa fiti mazee. Nafurahia mwaka imeanza man, 2026. 2026.
Hey.
Uganda inajionea mambo. Wa, wa, wa.
Do it.
Wa, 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 wa.
Bro, uliona ile clip ya Crazy Kennar? Uliwatch ya Uganda?
How to
Buda, nilimaliza, nilimaliza.
So this is my investor.
But you have to appreciate the effort aliweka kwa hiyo small
Manzi maji,
Bana, bana.
Buda maji.
tear
Hadi
Kuna mwenye alibeba na
gas.
tractor.
ile
Hiyo tractor manzi anabomolewa keja.
Bana, bana.
ayo shot si mbaya.
Ilikuwa noma, ilikuwa noma.
So hujaba.
But Uganda they are with you.
We are not the same.
Hawezi ona hii. Unawaambia aje?
Si poa.
Ati hawezi ona hii.
Si poa. Si poa.
Kuna Muganda anajua Kenya.
Guy.
Anadanganya amekuja kusoma lakini
Ngori, ngori.
Kama nimejua mwenye unasema. Nimejua Kampiri.
nani? Hapana, si huyo. Huyo naturalized Kenya. Mwenye anasema ni mimi. But pia huyo.
Mimi I will not spoke
You will not ushaanza kudanganya already.
I will not speak ill of Uganda. The things I saw in Uganda.
Yes.
Ugandans, I love you. Don't listen to this nigga.
Unasema tu ni mtu mmoja ndio anawaangusha.
Ni mtu tu mmoja.
Anaweka nyuma.
The rest iko sawa.
Aya. Na sasa tutawachomea juu ya huyo mtu mmoja.
Ah, niko kwanza
Ai.
Lazima. Kwanza leo nimeona ingine saa ya Tanzania. Au huyu boys anaitwa David Kamtoi, sijui kama mnamjua. Mwenye ana acting na kina Mokaya. Huyu boys mlight David Kamtoi.
Ata anaitwa Kamtoi. Labda namjua sura.
Sasa alikuwa anaongea kama nini Bwana Samia.
Samia ameolewa?
Anasema ai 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 ai.
God damn it.
The second wife, I think so. Anakuwa the second wife.
Yeye ndo second wife.
Ai.
Samia ameolewa?
Ndio maana ako na bitterness.
Sa alikuwa anasema ati oh, sijui wenye Wakenya wanatusi bibi yake afurahii nini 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 nini, na anasema yeye ndo breadwinner kwa keja nini nini. Kiasi kiasi bodyguard anatokea anamwambia ile box yenye ulikuwa umeanika pale umeambiwa utoe.
Ai, inakuwa tough.
Hey.
Inakuwa noma manzi.
Ni noma, ni noma. But I believe one day tutakuwa liberated. Keep pushing Tanzania and Uganda. Lakini amuoni hiyo kitu itareplicate huku kwetu?
Au jamaa ende home guys, chukueni kura.
Oh, we kwani tuna nika
Amuoni science?
Hapana
Guys,
oh,
manzi, political action guys, political action.
if you went to Shago in December, ai, amkusikia kumeche, although ni amkuenda.
Mimi sikuenda, mimi nilikuwa Venezuela.
But wewe ulienda Shago? Ati ulikuwa Venezuela.
mimi
Si nilikuwa nimeenda kusaidia watu wa Manduro.
Huyu jamaa anaita Buru Venezuela.
58 58 Venezuela.
58. Tarehe 8.
Same area code, same area code.
Same year. Brooklyn.
Brooklyn.
Ai.
Wewe ulienda Shago?
Ah, za wenyewe lakini si ile yangu.
Kwani ulisema ukanyagi?
By the way, sipendi hao watu wao. Disemba imefika, hamna ushago, unaanza kuniuliza kaa naweza kuja kwenu. Sitaki ukuje. Unataka kwenda wapi?
Mbona mtu ana ushago?
Kuna watu wana ushago.
Oh, by the way, kuna ushago kwao.
Kuna watu wana ushago, ushago kwao ni Dandora.
Hata atafute basi.
Kuna watu ushago ni Dandora. By the way, kama kwenu mnaenda na Super Metro, that's not ushago.
Saa zingine Kisii wanaendanga na Super Metro.
Wanabook.
After zikishajaa. Unajua wale wase ni wengi. Wale wase ni wengi. Hey, ile population. Kama wewe ni politician unataka presidential
Ni ngori.
Enda Kisii.
seat,
Simama Kisii.
make sure uko na wao.
But your place ni beautiful. Honestly, manze nilifika huko manze, your place ni beautiful.
Kisii? I don't think I've ever been to Kisii.
Wako na food. Food nayo.
Acha niwaambie,
Ai, wako na food.
But I don't think I've ever been to Kisii.
nilipiganga picha kwa majani chai. Sakawa akaniuliza, "Unafanya nini kwetu?" Nashangaa huyu mjamaa amejuaje niko kwao?
Amejuaje ni kwao? For real?
Hey, wallahi.
Ay, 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 ay.
Shida ya huko ni ndogo. Wanajua each and every corner. Hiyo ndio shida, hiyo ndio shida. But they si big.
Oh, the geographical area is ni ndogo.
It's small, it's very small.
Oh.
Shida alikuwa anaona leaves na sky.
Na alijua ni kwao.
Alijua ni kwao.
Wewe usicheze na Wakisii wewe.
Hey,
Ali meditate.
He could see.
alidetect.
He could see. Unani wanaitwa Wakisii wewe?
But niko green.
Niko beautiful sana manze.
Hey, noma, noma.
Niko noma.
Unafaa kwenda huko. Na nilicheki hadi Manyamira Express hadi zinafika Mombasa siku hizi.
Hey, walai.
Ziko mingi huko.
Nyamira na Express haiwezi fika Mombasa.
Sasa inatoa msee Nyamira mpaka Mombasa direct
Oh,
Kutoka Kisii hadi Mombasa?
am.
I think so, eh. So wamenini?
Ah.
Wamenunua kwanza basi mpya mpya.
Eish.
Oh, si zile mzee.
Enda tu ukatumia route ya Mombasa saa hii. Nyamira Express hata unaziona mingi kuliko kina Mash na Coast
Nyamira.
Wakisii wanaenda wapi Mombasa kufanya nini?
Bus. Ndio nashindwa bana.
Wanaenda kufanya nini Mombasa?
Wanaenda kutengeneza afya center ingine huko.
Hey, walai tunaamkanga na Wakisii daily.
Na najua Mombasa haina afya center.
Mbaya sana. Lazima tuende.
Lazima, eh?
Laki?
Na to make investment.
Again, I will not speak ill of Wakisii. Washainifanyia mazuri. Sitaongea mbaya.
Walikukujia. Oh, walikupea mboka.
Ah, kwani kunikujia? Ah, kuna Mkisii ni mbaya.
Ni Bolanda.
It is so declassified. Ni Bulanda.
Usiogope.
Ati huyu msee anaitwanga anasemanga ni Bulanda alienda majuu. I didn't know. Nimejua actually this week.
Alienda kuona nani anaitwaje? Mr Beast.
Alienda kumuona.
Walimeet.
And
Sasa sijui end. Sasa baada ya hapo sijui.
so alienda majuu juu ya Mr Beast ama?
Alikuwa ameenda majuu ya Mr Beast.
Oh, so amerelocate huko.
Kama sijakosea, but niliona video yake fulani akiona Mr Beast, so sijui kama alikuwa ameenda for that purpose ama ilikuwa something different.
Ni noma, ni noma. Machaji na manyonyi ni
Kweli ni noma.
Ni Bulanda.
Bulanda.
Ni buna.
Noma, noma. Wewe ulikuwa uko aje? Wewe umetuambia ako tu sawa.
Mi niko salama pia. Break ilikuwa noma sana, ilikuwa fiti. Nilijibamba, nilienda Venezuela.
Ulienda Kisii.
Nilienda Venezuela nikasaidia watu wa Maduro huko.
Una insist na hiyo point.
Si lazima niwaambie, unajua peacekeeper, peacekeeper, peacekeeper.
Manze, unatusumbua.
Peacekeeper na ameingia jela huku msaidia.
Sasa hapana, unajua shida ni alikuwa ameacha, yani commander in chief ashatolewa, sasa army ikaanza kufight against each other. Na nawakumbusha the aim is one, escape poverty as a third world country. Sasa ndo nilikuwa nimeenda huko kufanya seminars.
Na mbona ulirudi kwa poverty?
Si hiyo ni third world country pia.
Unajua ukiangalia mse ame escape poverty hapo ni hiyo prezo.
Oh.
We manze huo mse
Wait, Venezuela is a third world country?
ni third world. Okay, si, I think so. I think so.
For real?
Iko ni wale wanasemanga global south.
Ni
Siku hizi tuliacha kusema third world.
kwani what qualifies a country as a third world country or a second world country?
Hamna pesa. Hamna pesa ndio leaders are
Hamna pesa.
GDP I think so ama
corrupt.
For real?
vitu mingi, vitu kadhaa.
Hebu nione. Is Venezuela a third world?
GDP.
Na leo niko mbaya.
Umetoka ocha jana.
Hii ndio kizungu naenda nayo South Africa.
Ndio maana unanuka mbuzi.
No, it is Venezuela is widely considered a developing or third world country. Today, due to a severe long-term economic collapse, hyperinflation, and a massive humanitarian crisis that has caused millions to flee, despite possessing the world's largest oil reserves.
Damn.
Yaani yeye na P Diddy wako ndani juu ya mafuta. Guy, ngori de, ngori de,
Damn it. Damn it.
Ayo ni mbaya.
ngori de. Wa. Hii mafuta
Ati juu ya mafuta.
Mafuta ni ngori.
imeleta shida watu.
Ni ngori.
Wa, mafuta tu ya aina yoyote.
Hey, hey, hey.
Ni ujiangalie.
Bana.
Hey, no, but what do you think Trump is trying to do? Apart from your story of Venezuela, ingine ya Green, yeah, Greenland.
Greenland.
What do you think he's trying to do?
So hii ni theory nilisikia. I do not know if it's true, I do not know if it's a lie.
Yeah.
So the thing is, yes, Greenland is, he's trying to annex it, nini nini, but that wasn't the main aim right now. The main aim is kuweka market ya America at a very volatile place. Yeye na mabillionaire friends wake wa crash market. After wame crash market, they come back and buy things at a very cheap cost. After doing so, wajimake billionaires and trillionaires in their own ways, and then baadaye baadaye maybe story ya Greenland itarudi. Sijui uliona story ya Greenland waliachana na but soon enough watairudisha tena on the table, because yes, it is a danger as he was saying, but not as much as he was preaching about it.
Walichana.
For Venezuela, I'm not so sure. Mi naonanga tu Trump kwa very anajaribu tu kumake situation very volatile ndo again from something we can't see. Whatever you see on TV hiyo ni smoking mirrors tu, nini nini.
See, it's not that. That's the tip.
Tip tena. Okay, but okay.
Like tip of the iceberg. Ujamaa.
But hivyo ndo mi nilisikia.
Crazy, but kwani how much money is enough money? Ni pesa gani Trump ana?
Sasa shida ni unajua labda hizo levels ukifika unaona huyu msee, ai, huyu msee amenishinda na 5 bob, unasema "Eh, hapana, hapana."
I want that 5 bob.
Alafu sasa kuna mabeshte zako pia.
Kama wewe ni billionaire uko na marafiki at least millionaires. No?
Kuna mabeshte zako wenye wako na family, wako na lineage wanangoja pia.
So unataka kuwaekea pake pia?
Pake ya lineage mzima.
Crazy. Crazy. If you had the chance to secure the bag for your fourth generation, would you do it under any circumstance?
I'm doing it.
No, like ni sawa, ni sawa, ni sawa.
I have the chance. Kuishi tu already, it's the chance.
Like, but you had to do like something crazy, like kill us.
Crazy. Ah, mbona ni waue sasa?
It's not, no, that's the cost. If you have to do that to secure the bag for your kipi.
In another world.
In another one you would.
Not in this world.
Okay, Justin?
Unacheki world kama ya kina Thanos hivi. Ah, nayo nayo.
Haraka haraka kwisha.
Mi ndio Thanos kwanza.
Tua.
Ai, wanaprairidiwa. Kill them now. Wapapapapa.
Want to be a ham.
Ile kitu ta, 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 ta.
Mbaya sana.
Hey, crazy, crazy.
Unaweza.
There are some things I would, but there are some, kuna extremes tu siwezi fika. But kuna zenye naweza fanya. Ati niambiwe ati, for example, nini? And anything that doesn't involve people, I mean niko ndani.
But unajua guys, the problem is sahii utaanza na hiyo, utapush envelope kiasi, next time uambie, aya, fikisha hapa, fikisha hapa, fikisha hapa. Yeah, like inaendelea tu ikisukumwa, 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 unaanza kuona watu kama si watu, just a bunch of numbers, and then kiasi kiasi unapata aya, okay, as you look back unapata, by the way, kuna wase nimeua, kuna wase nimewanyang'anya land, kuna wase I don't think hawa wase they were just born with ambition, and then after that sasa morals zikaanza kudegrade pole pole.
They say ambition without sijui nini is dangerous, which is true, because that I think politicians, I don't think kuna politician anakwanga tu generally mbaya.
You know?
I think wanaanzanga kidogo
Inaanzanga,
Hivyo tu, and then
kidogo, anapush, anakuwa MCA. Sa hiyo kuwa MCA ni mangume. Kwanza ma MCA ushago upigana.
Wa mbaya sana.
Ay, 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 ay.
Niulize, niulize.
Ati
We know why.
Niulize. Kuna mtu najua mahali.
You know someone.
I know someone. Lakini acha niwaambie, like for real, for real, alikuwa madwe.
For real?
What?
Aki walai, nyumba ili, kuna keja yetu ilichomwa, kuna keja ilichomwa, sijui ni ya nani. Sijui ni ya nani. Kuna keja, lakini sasa wenye walikuwa wamekaa kuchoma pia wako wanajua rada, walitumia kerosene.
Ah.
Then kuna ndaye alikuwa akuendani on that day, ilishutiwa up.
Damn.
Hey.
MCA.
MCA like 200K.
Ay, come on.
200K per month.
Ilikuwa ngori, ilikuwa ngori.
Na ukikatwa inakujanga 80.
Ai. Ai.
Ikini mingi baadaye inakujanga 80K.
Ai. Yeah.
What people will do for power ni crazy, ni
Wa?
Damn.
crazy. Yeah.
And how was the experience? Okay. Sasa tukiendelea
On my
MCA ako na power gani?
tutawapia.
Naweza pata mmoja hapa mbele, nimchape kibare man, nimwokote. What? Juka Kenya wanawezanga tu kwa constituencies na hizo mali wanasimamilia.
ni crazy man.
Ni kufuel tu manduthi time ya funeral.
Na kuweka shade.
Eh, manze.
Hadi time ya funeral.
Nakwambia za nduthi, mfinye, mfinye honi eh.
Nakuweka shade. Msinye. Ground iko sawa.
Yeah.
Crazy. Hey, hey, noma. When I did the Tona in December. Anyway, acha tu niseme, nilikuwa nimesema sitasema. When I did the Tona in December, bro.
Seme kutoke, seme kutoke.
So, it was a big tournament. Sasa tu MCA na tu aspirants.
Wametokea.
Hey, walinitafuta hiyo the week before. Ati naweza kuja niongeleshe vijana.
Vijana.
Ah, nikamwambia haiwezi, haiwezi. Wewe come kama unataka kukam coach ball. Hakuna sijui mambo ya wote yalala.
So were they offering monetary value?
So when I stood my ground, wakasema, wakaleta story ya do. Mimi nikamwambia, the issue is not money. Utanipea do, but bado come watch. Vijana watakuona ulikuwa. Kama nikukupea chance ni kusalimiana, si ati uanze, because I feel like when we put politics, especially in vitu ka sports, vitu ka
But at the helm,
Entertainment.
bro, inaharibingi a lot of stuff.
Inaharibu a lot of things.
Inaleta cause kuna umse atakaa aanze kuleta siasa zake hapo. Kuna msee si follower wake na ampendi, aanze kusema sasa hii
Kweli kweli.
Anaharibu, ama hata cause vurugu.
ni.
But now the question is, wewe as auogopi at some point wanaweza anza kutumia muscle ya kusema huu mjamaa anatukataza nini, waanze kuleta wase wao wavuruge?
Very true. Ai, hawawezi, because first of all, I am not vying. That's number one. Na vijana wanajua. Na before hata tona ianze, mi huwaambia, by the way, sitishi kiti, mi niko hapa tujibambe, man. So vijana wanajua. So I don't think anyone would, cause us wanatumikanga si ni wao vijana. I don't think anyone would nini that.
Sa shida ni unafikiria logically, hawa si wafikiriangi logically. Mzee ataona tu kwa na masses aseme huu mjamaa there's something is hiyo tu paranoia yake tu ianze tu.
Ndawavuruga. Wasidhani pia mi sina goons.
I'm not affiliated.
Umejipanga.
Napigia tu Maingi Mutiso. Hebu chukua vijana hapo Kibera ukama. Weke kwa nini?
Kwa lori.
Weke kwa lori wakama.
Nishatayarisha masenke huku mbele.
Speaking of goons, mmeona history ya Gachagua juzi on Sunday?
Maze.
Ilikuwa saidia Nyeri ama ilikuwa pande gani?
I think ilikuwa Nyeri.
Kwa church maze.
Ilikuwa Nyeri huko Nyeri.
Kwa kanisa.
Kwa kanisa msee. Politics ni upumbavu walai.
Politics ni ufala na ni chafu.
Bana.
Ai, politics ni chafu. And then
But hata niko na swali. Unacheki ile time Yesu alikam na whip. Hiyo time ni swali tu, ni swali tu. Hiyo time kungekuwa na tear gas. Mnaonaje?
Angerusha tear gas badala ya whip.
Angeingia na tear gas.
Angerusha tear gas. Sure.
Tokeni kwa nyumba ya mzae wangu.
Tokeni hapa.
Na ile bauza ya maji.
Basa, tokeni kwa nyumba ya mzee wangu. Mnadu? Okay. Back to Gachagua, back to Gachagua.
Ah, noma, noma. Do you think it was nini staged ama ni gava ya ukweli? Mi watu hata sijui, siwezi waamini.
At this point mi hakuna kitu naamini one, na hakuna kitu nasema ni uongo, hakuna kitu nasema ni ukweli.
Manze.
At this point I'm just taking everything surface level.
Yeah.
'Cause hey, unasikianga 5 years later unasikianga vitu zingine uko like, what?
Bana.
Nilichezwa.
Ndipo mlicheza. I think kitu tumesema kwa Trump, Kenya mnaonanga kwa TV, it's not that.
It's not it.
It's not media wase wana manipulate media ka nonsense sahi.
Hiyo ndio wanataka muone. Hiyo ndio mtu tunataka muone. Sasa kuna the motive behind it, which is crazy, man.
Pia anaweza kuwa anatafuta sympathy votes tu.
Tunasema inaweza kuwa.
Kama mwenye we vile alitafuta na
Na yeye ndo alikuwa script writer.
Yeye ndo alikuwa script writer.
bana.
Akamwambia haya. Sasa
Sasa tutasema
na ukae ni kama unalia kidogo.
kwanza lia lia, usikae, lia.
Lia. Make sure lia. Make sure umelia.
Hata siwezi shtuka ukipata hata hadi wa leo ni script walishachora. Wewe utatoka, ujifanye.
God damn.
Hii inaweza kuwa script.
Hii inaweza kuwa moto.
Mi hata mpaka wa leo sijiamini ya Uhuru na Ruto. Kuna venye tunaonanga.
Kuna venye tu unaonanga.
But anyway, maybe I'm wrong. I might be wrong.
Raila alishatuonyesha hakukuwa na kitu hapo.
I might be wrong.
Juu ni aje sasa yeye ni best ya wote.
By the way, ni beshte ya wote. After all that, I feel like hii political class wanatuchezanga tu.
Exactly. Yeah. Sana.
Wao tucheza tu hivi chacha.
Macho tu.
Mmepigana, mmeuana, mmesahau your story. And they, especially in Kenya, people move on really fast. What?
Very fast.
Ai, watu move on mbio.
Na nasa wengi atu reflecting hivi vitu zile happen.
Ai, watu move on mbio.
5 years ikiisha, kila mtu bagi yake.
Kila mtu.
Aya, sasa script ingine.
Let's go.
Tuanze.
Aha, let's go.
Hata sasa hiyo washaanza kuiformulate, niko very sure. Yeah.
Pre-production.
Ai. Would you vie for political seats? Well, you have it in you.
Hapana.
By the way,
Teasing your jeans. Would you?
Me, I will take it. I don't think I will vie, but
What do you mean you'd take it?
nikiona mtiaji, mimi na taure wa ai mbaya sana.
Same as that.
Nikiona ni kubaya, ni kubad bad.
You understand lazima ukuwe jeshi, eh?
Unaokota.
You understand?
Ah, si lazima nikuwe jeshi.
Yeah, but the funny thing, kuna hii stuff nasikizanga inaitwa Real Dictators.
Unateka aje bila jeshi?
Wase wengi walifanya kuza wako kwa jeshi.
Ai.
Aki walai.
Wewe kuwa tu good organizer.
Nani? Traore si ni jeshi.
Speech.
Nani mwingine?
Hitler hakuwa nini? Na alinyang'anya mse.
Okay.
What a good example.
Like of all the examples, angepeana amechoose Hitler.
Wa, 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 wa.
But huo mse story yake inakuwa very, naonanga ni kama alikuwa wase wanatudanganyanga sana.
Kuna media. Hiyo aspect ya media bado tuichukue.
Mi story ya Hitler na Gaddafi
Kwanza Gaddafi.
Ya Gaddafi nayo tuliona.
tunadanganyangwa sana. Na ni juu tulikuwa wakubwa. Ni juu at least tulikuwa tuna understand.
Tulikuwa.
Tulikuwa. Ya Hitler hatukuwa, so
Hatukuwa hiyo tunachukua vile tunaambiwa tu.
Man, unajua Gaddafi huko Libya alikuwa ametengeneza a national tunnel system ya kusupply maji kila area.
Kila kwa
Ilikuwa bigi. Kitu ya kwanza iliatakiwa vile alidedi ni hiyo tunnel. Sasa watu wanaisha.
Ilikuwa na bana, ilikuwa na tunnel vision.
Sawa Nyashinski.
By the way, mnatokea residency. Mnaenda residency.
Of course, kwanza JJ alinicall.
Unaenda 11th? Ah, mimi ndo nili-influence JJ, then JJ akaku. Ah, mimi guys, kumbe it is in my blood truly.
Wewe unakaa mio show.
Ndafikiria bado Nikiwa mboka izeni man.
Mbona unafikiria?
Labda ndakuwa production hiyo
Siwe
Cancel, sema zote hiyo
sector.
siko kwani si hata si hatujui kama
siku. Mimi.
Ndio nasema labda ndakuwa kwa production
tutakuwa mboka.
Oh, ah, okay.
hapo.
Ah, yes.
Tulieni man.
I see the vision, bas, hivyo, hivyo.
Ai, hey, okay, tunnel vision.
Tunnel vision.
Hivyo, tunnel vision, bas. Mkubwa unasikia.
Pole pole bas, pole bas. But I think ni crazy vile siku hizi unaenda event unapatana na wase wanadu hiyo ni watu unajua.
Ni wasi
Bana, bana.
By the way, unaingia unapata huu kumbe ni nani?
unajua, by the huyo jamaa.
Which is interesting, man.
Mshe.
Let's keep winning.
At least unajua uko in the right circle mazee.
Let's keep winning.
Ukienda tu mahali wewe unaendanga ma event upati mabeshte zako sijui nini nini, hata upati mtu unajua bana.
Hauko sawa. Toka hapo.
Change mabeshte, change mabeshte.
Change mabeshte.
Kwani wanadu?
Hey,
Nishe
Unless wameenda majuu.
bas, lakini
mabeshte zako wote hawezi kuwa wameenda.
Na wewe uende.
wafuate sasa, wewe pia wafuate, ai we.
Na wewe pia enda. Kama wote wako majuu pia wewe enda.
Pia wewe enda tu.
But ina depend ni majuu gani. Kuna wenye wameenda kukua tulia.
Uganda.
Wa, wa.
Uganda si huku ndio majuu, guys. Kwani
Uganda ni Masai.
Oh, si wajui.
but mi sijaelewa hiyo hype ya kwenda majuu, honestly. I don't think I'd go abroad.
Hata kuvisit.
Kuvisit, yes.
Yeah, okay, sawa.
Like I don't think I'd go and stay abroad.
But ni nini, hadi upate hii exposure ndio utajua.
Yeah. Ukisha by the way, ukienda
Ukishapata exposure ndio I think unaweza comment.
Exposure. I don't think I'd want like no.
Ama so far kenye umeona kwa internet.
I don't think I'd want to go and live abroad. Like why am I leaving Kenya?
Okay, sawa. Isipokuwa kuvuka na feri mpaka Mombasa, ni wapi pengine umeenda?
Kusika mjinga. I've gone to places.
Uganda.
Nimeenda Uganda.
Uganda.
I've been to Tanzania as well.
Lakini umeenda chini tu.
I've been to Tanzania. Naenda SA.
And by the unaenda Cape Town?
Yeah.
Enda ukam useme.
Cape Town, from the experiences I've had from people who lived there and people who have visited, I don't think I'll even like it.
Enda tu, please, enda tu.
Unaingia super unafuatwa because they think you're coming.
Wewe ni rangi yako ninakuuza, but enda tu. Enda tu.
I don't think I'd want to go and live.
Just go.
Niliacha ukienda maji.
Ya South Africa zi.
So, oh, nasema tuende tu uone kwanza and then how things work and then come back. Don't take the social aspects.
Na tuko Africa na unafuatwa hivyo. Juu ya
But
Imagine, na aufuatwa na wazungu
rangi.
na Mwafrika mwenzako.
mweusi wenzako because they think you're there to take the opportunities.
It is the colonization in your
You know.
Freaking mind.
Buddha, huko ni noma.
Wa ngori.
Huko ni noma.
Ngori.
There's a time they were allegedly. There's a time they were torching businesses, guys who are not natives there.
Yeah.
You remember that story?
Xenophobia time.
Kwanza ile time walikuwa na shida na Nigeria.
Yeah.
Bro.
Lakini pia wa Nigeria yenyewe kusema ukweli,
Allegedly ni hatari.
Wakashinda ni walishika ambasada wao kwa highway.
hao majamani wanoma.
Wa.
Wacha mchezo.
There's a Labi alikuwa ananiambia Nigerians walikuwa na book Uber. So you know you can book an Uber from ataka uko hapa, you can book Uber Tanzania.
Yeah.
Alikuwa na book Uber from nini? Msee ana drive anapata hakuna mtu.
Like they did that, ukapata Cape Town haisongi.
Wa.
Because they are requesting, like
Wa.
Wa Nigeria hapa.
Nigerians were busy requesting. Hey, wana request tu macab.
Hapa hawa majamaa kwangi fiti.
Anaenda anafika hakuna mtu.
Ngori, ngori.
Wa Nigeria ni wanoma.
They were deadly.
Na tuko na bahati pia Somalia wako na instability, otherwise ya majamaa pia akili wanakuanga wanoma.
Somalia?
Kwani so, Somalia ni ile place kuna extremes.
For real?
Either msee anafuata rules kabisa ama afuati.
Ama afuati. Ah.
Hata pirates.
Damn.
Bas bas.
Una imagine uko kwa ship, captain mzima, msee ako na jaba na bunde anakaa kukwambia lala chini bana.
Anakaa. I am the captain now.
Ngoja, I'm the captain, ako jaba mbaya.
I am the captain now. I
We, njugu yangu imeisha. Uko na njugu hapo?
leta njugu.
Ngambia, wangapi hapa ni wajaba? Tumekaa hapa sana. Wangapi ni wajaba ni wape msilale lale. Hey.
Aya, kila mtu apewe jaba jaba yake.
Jaba bag zile bag tulileta, kila mtu apate yake.
Jaba jaba yake. Unajua kubeli kuna pilots kutoa jaba ya Kenya wakipeleka Somalia.
Pilots.
Pilots.
Eh?
Na inalipa fiti.
Najuanga jaba huko inasonga deadly.
Ai. Hata uende hapa Eastleigh uone.
Market enough.
Market enough, bro.
Kwa huko ndani.
Market enough. Ai. Kwani unadhani hawa ndio wamefunza hao? Na hawa wakafunza wengine. Ni mbaya.
Mavaite hufurahi tu to the bank.
Ni mbaya.
Wanakuwa hapo tu wasema, "Ii."
Hey, noma. Speaking of experiences za majuu, what did you guys think of IShowSpeed Africa tour? Especially Nairobi and no, tuseme tu generally Africa. Nigerians mlitu disappoint, thanks.
Of course hatuwezi kosa kuongea kuhusu Kenya. Hapa ndo alipata the highest in everything. Views na subscribers.
Yeah.
Na high schoolers walikuwa shule.
Na wangekuwa nyumbani. By the way, walikuwa shule. Ay, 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 by the way.
Unacheki.
Yeah.
So, first of all, tutarudi. Gava inatudundisha mbaya. Kwanza huu pezo yetu alikuwa anafanya nini hizo?
To welcome.
Hiyo ni kusimp msee.
Kukwa, oh, kurecord video.
President mzima, president mzima. Bana, what the hell?
Si inaitwa kutafuta relevance. Na akatuma nani?
Azizi. Hiyo ni nini?
Ilikuwa PS ama CS?
PS, CS, sikumbuki vizuri.
That lady.
Sikumbuki.
Akamtuma.
Sawa, hiyo ya ministry ni sawa.
Alafu IShowSpeed akabla.
At least if you go low, tuende low to that.
Tusipite hapo.
Prezo. Ah, ai, come on.
Ni Bulanda.
Ni blood.
Good morning, IShowSpeed.
Ni bad, wanga bad, msee anatuangusha man.
Welcome to Kenya.
Man.
What you don't think, but
Na tulienda shule si wote. Ai, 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 ai. Wengine hatuna PhD. Ona mzee ako na PhD mwanangu.
Honorary, honorary, honorary.
Hai.
Honorary PhD. But like, you don't think it was a good idea to do a video?
Okay, ndio maana.
Kumwelcome?
For what?
To welcome.
For what?
This nigga has 47 million.
We vile Bolt hata alikuja, Bolt alikuja. Kibaki tu walimit na Kibaki.
Like, so,
But haikuwa all that.
Hata Bill Gates alikuwa huko, hata hakumkaribisha.
Man.
Bill Gates, or vile Bill Gates, but Bill Gates amekuwa Kenya for long. Ye ushinda huku.
Hey, sasa wewe.
Oh. Bill Gates is one of us.
But unaona for Bill Gates, hata afadhiliwa Bill Gates juu at least unajua kuna vitu anaendeleza. Mingi zaidi.
IShowSpeed did a lot of things.
Yeah, alikuja aka make profit yake, aka make bag na akasonga.
Akaishia.
No.
Na sahii anatupost, thank you Kenya. Thank you Kenya.
Na alipewa hadi chopa.
Thank you. Thank you Kenya. Thank you Kenya tumereceive tu ni ma
Alipewa kwa.
Ma thanks tu.
thanks. Ma thanks.
No, but I feel like we got more. Because looking at narrative, and I'm sure you've seen videos of our black Americans and just white people from out there.
Wakisema wa
Wakisema, that's not the same thing they've been taught about Africans.
tunauziwango.
And so I am sure it might not translate directly on paper, but we'll get more tourists, honestly.
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa. Lakini ifikie kwa Ministry of Tourism.
Tourism.
Tourists, isipite hapo.
Hapana. Prezo ako na mambo mingi ya kufanya. Clearly anatuonyesha vile jamaa ako idle.
Endorse that message. Ako idle. Hakuna kitu anafanya.
Mazee, utapata hata State House iliongeza kama 50 views, 100 views. Juu nikaa wote waliambiwa, majamaa wangu mwingie.
Kila mtu.
Wale mabloga.
Hey, hey.
Mazee.
But honestly, I really don't have a problem with Prezo kuchukua video mimi. Because I feel like for a guy who has that huge following, is among the top 50 worldwide. Now that he got to 50 million.
I mean, it's only fair. And he's coming to your country. He's doing an African tour. It's only fair to welcome him.
Niko na swali, umesikia prezo mwingine alimwelcome?
Wa Nigeria ni mzee, hajui kuchukua vitu.
Kai, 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 kai.
So far ameenda countries ngapi?
He did, was it 20? 20 countries Africa.
Wangapi umesikia wamesema welcome?
Hawajui PR.
Hakuna.
We have a young president.
Ay, hapana. Wewe uliona Ethiopia PR?
Ethiopia walituma, lakini Ethiopia kuna warembo, god
Hey, Ethiopia we.
Exactly.
damn it.
Hii, Ethiopia.
Hey!
President ako so busy hata hajui nini mambo gani inaendelea.
Inaendelea nini? Hapana.
Kenya
Alituma the delegation.
Delegation.
Hey, na delegation we.
Hey, ile delegation ni moto.
Hey, ile delegation ilikuwa moto.
Uliona kuna CS fulani?
Miss
Bana ni kipusa, kipusa.
Wasupaing.
Na ni CS. Na ni kipusa, god damn it.
Naenda Ethiopia mimi. Nikana ingia.
Ni noma. But anyway, apart from Prezo kuchukua video, what do you think of the tour?
Ilikuwa mi naona ilikuwa fiti sana. It did Africa some justice to some point.
Yeah.
Countries zingine of course, ngori manzi.
Nigeria mlituangusha by the way. Oh, Nigeria, you guys failed us.
Napenda vile ume dumb down, okay, siku ume translate.
You translate.
But ilikuwa very, sijui, it wasn't here nor there. It was a great thing, but pia si ati ni kitu yenye historically ati itakuja in the next like 10 years tutasahau. Ni kama ile time ya 50 Cent alikuja Kibera, wasee hawakumbukangi hata siku hizi. Na venye time ai kufungua tap mtu wangu.
Wait, 50 Cent came to Kibera.
Na Octopizzo alikuwa hapo kumpiga tua.
Kufungua tap! Octopizzo de.
Octopizzo anamwambia shika 8 hapa, piga pafu 8.
God damn.
Siku hizi wasee hawakumbukangi. Na ilikuwa ile time yenye peak 50 Cent huko ma 2 sijui kama ilikuwa 208 27 huko hizo maend.
Ai, noma. Pick 50 Cent. Hey, na nyinyi wazee. I was just 4 years old that time.
I think ilikuwa around 2010.
Hizo matime tu, hizo
2010, 2009
Just turned
maarea.
hapo.
7.
Nilikuwa pia hapo Kibera tu. Hata Obama akikuja, before
Ulikuwa
Oh, ulikuwa pia hapo.
akuwe nini. Nilikuwa tu, alikuja tu hapo base inaitwa Karanja.
Hey. No Karanja.
kamgotea
Alikuwa tu anakuja kiwewe. Watu, Ay, nilikuwa mtoi, ningekanyagwa
Hukumgotea?
hata hujui nani.
huko na wasee bana.
Hakuna ule mtu alikimbiza na show speed. Habari yako.
Habari yako, habari yako.
Habari yako.
Huyu mjamaa. Lakini hata pia mimi ningetense. Juu sasa ai.
I think huyu mtu first of all hakuwa anajua ni nani.
I think alikuwa anajua.
Hapana.
Wallahi.
Hakuwa anajua, alafu anaona msee ako na bodyguards. Alafu anamwambia
Na ongei Kiswahili.
Habari bana.
naongea Kiswahili.
Hao ndio wenye wanatekanga, unasikia ulipelekwa sijui wapi.
Bana. Mtu alitoka mbio.
Ngori.
Alitoka mbio akaenda kwa Masaki.
Lakini ni poa.
What did you make of the
Ni poa that ameexpose Africa vizuri. Like kuna good sides of Africa other than vile wase wanaweza ona. But again, tarudi tu kwa ile point ya si ndio tuko na potential. Unless tuone potential yetu, hata wengine wakiona potential yetu, kenye wanaweza fanya ni kuja kutake advantage. Most of them na tushaona. So unless si tujione tunaweza take advantage of our potential, hakuna vile itatusaidia.
Yeah.
Juu clearly ameonyesha yes kuna potential and all that. Vile nilikuwa nakwambia, the dimmest light in Africa will shine the brightest.
Yeah.
Si uongo.
Kijana drop bars leo. Hey.
Tuko studio.
Episode title. Tuko studio.
Tuko studio.
Ni mbaya that tunaitwanga the darkest continent.
Ni mbaya. Yeah.
Ni sawa, haina shida, but ni true. The dimmest light will shine the brightest in Africa.
We can brightest.
Na tumeiona juu hata ukiangalia content creators wa huku na wa majuu kuna vile iko na difference, lakini ukiangalia numbers wase huku ni vile wase hawana access to the internet wengi, but wengi wangekuwa nayo tungekuwa mbali sana.
Kuna difference. Tungekuwa mbali.
Yeah.
So msee ni sisi ndio tuone potential yetu.
Na tu arise.
Kuna msee hata nilikuwa naongea naye, kama unataka ku make it Africa, especially kama setting ka Kenya, achana na huko kwingine, kuna places zingine tu ziko nyuma, but setting ka Kenya ni sawa, tusiseme, tusitaje.
Banange, we are sorry.
Ah, ya, ya, ya. So places ka Kenya, kama unataka ku make it in a city ama metropolitan, tuseme Nairobi, Mombasa, Kisumu hivi, lazima ukuwe na, kama uko na masomo, lazima ukuwe na creativity.
Nakuru.
Kama unataka good money na umake it vizuri. But kama uko na masomo tu peke yake na unaona ni kaa city life inakushinda, Enda nyumbani. Hiyo masomo tu kidogo uko nayo itakupropel.
Itakupropel.
Itumie tu kidogo, si sana.
Ushago.
Ushago.
Ushago, eh.
Ushago utaenda kudu.
Enda ukaone tu, angalia TikTok za wasee wamerudi tu ushago kuanzisha kitu.
Wako fiti.
Farming.
Wengi wao wako fiti. Na hiyo ndio kitu yenye tunalack hata.
Wako poa.
In farming kwanza nilikam kurealize shida ya farming ya Kenya na largely Africa, 40% of our produce zi huenda to waste.
Juu kuna markets poa.
Na first of all ni juu ya si hata imports.
Imports.
Imports hata si kitu kubwa sana. Ni juu ya hizo foods huharibika. Mostly.
Because hakuna market ama storage.
Storage sana sana ya kuzinini.
Ah, okay.
So kama unaweza tu anzisha
Storage facilities.
storage facilities, na already tuko na natural things zenye natural energy kama sun. Sahii kuna story ya inaitwa solar na fridge. Kuna msee anafanya hivyo na honestly sahii produce yake ka 90% inasonga.
Iko sawa. Interesting.
Na aliturn tu life yake hivyo. Juu tu alienda anafarm normal normal things, manyanya manini, but anazistore kwa fridge.
Anafarm nini?
Ukiangalia kwa inaitwa Instagram page ya jamaa fulani inaitwa Tony Ndungu, anaiexplain vizuri. Huyo msee hadi chairman wa, ni chairman ama CEO wa Rockefeller alikam kumcheki project yake na kumsponsor.
Damn.
Na ukiangalia shamba yake very common, very common, but tu juu ya kitu kidogo kama hiyo
Ni kadogo.
Ameconvert vitu mob.
ameconvert vitu mob na amechange vitu mob.
Damn.
The dimmest light mbaya.
Will shine the brightest.
Na empowerment kayo ni important sana.
I've honestly never rated farming, but I think I'll do more research. I've never rated farming. And I think it's from where I come from.
Farming
Ni trauma, guys. Because Ukambani, I see a lot of people farming ushago, and if I do the math in my head, it's not mathing.
hakunanga waba. We're not natural farmers, that's the thing.
But wacha kufanya math. Angalia kwanza ni nini wanafanya mbaya. Ulishasoma wewe.
Na amekwambia, uko sure?
Fanya tu hivyo. Na uko na AI kwa simu. Ni nini wanafanya?
Yeah.
Hata unaweza uliza AI. Juu ChatGPT sahii iko na some inaitwanga aje research.
Yeah. But then ni noma sahi.
Fanya tu research kidogo, utarealize ukichange tu kitu kidogo ni hivyo. Ndio maana unapata hizi zinaitwanga government schemes za plantation ziko in very weird places, but zi produce a lot of food.
Zoo work.
Okay.
Juu tu wamejua tu kuongeza tu hii hii kidogo kidogo na inawaka.
What? Yeah. I'll do a bit of research on farming. Mi hushinda nimepigana na budangu na madhangu mara mingi sana. Nikiwaambia mnaenda kulima kwa nini? 'Cause mimi nikipiga math ile wakumeka hapo ile I'm like,
It makes sense. But kuna vitu zingine zo thrive hizo sides. Akina nzoo.
kama nzo, yes.
Unaona maembe.
But si kila season. Kukosa kunyesha.
Sasa unaona hiyo ndio shida.
Bana,
Maembe, eka miti, eka miti basi, indigenous trees, uone vile zitakuzalia ka nonsense.
Tunategemea mvua natural. Maembe. Zitakuja nini?
indigenous trees kama maembe.
Maembe, avocado, zenye ni indigenous.
Those things take 5 years.
Na after hiyo 5 years what
5 years.
Na kwani unataka tu upate pesa mingi kesho?
happens?
Tena
By the time ianze tu kuzaa hivi, wewe ndio utakuwa unacheka to the bank. But unaweza mix indigenous na hizi zenye zinaanzanga one year, hizi zinaitwangaje, grafted ama
nzo. Oh, oranges.
Hizo tu.
na pia ma avocado. Kuna hizo zenye ziko grafted zinaanza one year.
But hata mi naonanga tu ni mchezo tunakuanga nayo. Huu mwana China wana reclaim desert land.
Bana.
Wanapanda sijui nyasi fulani hapo hivyo polepole inaenda ina grow, miti zinaanza tu kuamka tu.
Ina nini? Yeah. I think pia Israel, they've done the same thing.
Tuko na mchezo tu.
Is it Israel or Egypt? Bro, ni desert lakini hamuwashindi chakula.
Israel ndio walikuwa wanatuibianga mchanga.
Wanaenda wanatumia mchanga yetu wanapeleka huko.
Haikuwa kuiba, si walikuwa wanapatiwa?
Schemes.
Without our consent.
Without your consent.
Hey, who are you to be asked consent?
Wala inchi ndo walikuwa wanawapatia.
Wananchi, wenye nchi.
Wala inchi with L.
Hata kuna nini ingine hapo huko Kibwezi, project fulani nilicheki huko Kibwezi. Na ina save wakulima wengi huko Kibwezi. Kuna vile wanaweka chini, wakiplant wanaweka ile nini ya black, ile polythene ya black, so ina retain maji.
Polythene. Ah, maji iendi mbali.
Haiendi. So ukiwater hiyo polythene kuna vile tu inadungwa dungwa ndo weke seeds.
Wait, what? Ah.
So ukiwater around
Maji inabaki surface.
Maji inakaa hapo.
inabaki tu hapo.
Na maji itaingiaje kwa hiyo?
Sasa hiyo polythene iko chini kidogo na nini iko juu, but maji itaingia kwa hizo mashimo.
Ah, okay. Pole pole tu.
But ikishaingia kutoka ni haitoki.
Hii ni form. And then hata ikichomwa na jua haiwezi evaporate. Ah, form.
Na unajua jua ya huko na inafanya vizuri for chlorophyll.
Yeah.
I mean inaitwangaje? Inaitwa hivyo?
Ni hiyo hiyo
Ni hiyo tu.
Ah, oh,
Si umesoma?
photosynthesis sijui nini sijui.
la, la.
Si umesoma?
Hapo umeniwekea kickback.
Hey, ndafanya research ya farming.
Yeah.
Mimi farming ni traumatic.
Farming ni form sana. Kuna wasi wengi sana wana make do na farming.
Hey.
Ai wengi.
Nani tushaileta akasema anafanya farming? Oh, nani huyu msanii? Huyu kijana mfupi.
Ni shadow unaongelea hivi.
Shad.
Wa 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 wa.
But ni mfupi kwani?
Na unasikia pia anaifanya Kitui.
Anaifanya Kitui kwanza na kitu ingine.
Wajueni we.
Kweli watajua.
Wajueni we.
Shad, mimi sijaongea.
Ah. Ah, ah, ni nini?
Anasema analimanga akiimba.
Lakini story yenye
Mbembini ite mbembini kijana.
Ai.
ilinibamba alikuwa kutoka kwa shamba, anaingia kwa gari, anafika mpaka Rongai.
Rongai mzee kuona msichana.
Hai.
Wa wa.
Ai.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya guys.
Ukuanga bad.
Ukuanga bad.
Wanga bad.
Magial vile mnafanyanga maboyo wapitie.
Ai, si fresh.
Bana. But anyways, alikuwa anaenda ukulima. So iko tu sawa.
Analima all corners.
Iko tu sawa. We understand.
Ai, ai, ai. Hii episode inaenda kupigiwa simu.
Once a farmer, always a farmer.
Furaha ni kwake.
Furaha ni kwake.
Furaha ni kwake.
Hey, I had some hot take. Hey, hot.
Hot, hot.
Very
Bro, naendelea vibaya
Kweli, hot,
hot, very hot.
walai.
very hot.
Hey.
Nimerust walai, si ati nini. Naendelea vibaya. Haya. So,
Unaona heri si yenye tu kwenda ocha.
but ocha, unajua mimi husema if I make good money ama if I have the opportunity nitaishi ushago.
Ni form by the acha nikwambie.
By the way, nitaishi ushago mimi.
Mbaya sana.
Wasee wana make like millions of shillings in months wanaishi ocha.
Niko ushago. Yeah.
Wanaishi ocha.
Mi nikimanage tu kuweka systems poa, upate na nitaishi ushago. Ai bro, my kids na waraise ushago. Kwanza nilikuwa naambia madhe tuko na shule. Watoto wangu naye ajua wanakuja hapo. Silipi school fees. Ajuange tu kitambo. Hai. Ambia tu endeni kwa shosho yenu na mimi naenda weekendi or bro.
Unawaonaona nini nini.
Haya.
Mi tu mkishasikia ati nimerudi ushago, jueni niko na helicopter. Ai, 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 nikishapata hivi helicopter.
Alo. Ushago.
But inabidi unajipatia timelines pia, usiseme tu.
Niko na timelines, tulieni.
Tutulie. Haya, quick fire. Hakuna kuexplain, kujibu tu. Number one, money or peace of mind?
Money. It will bring peace of mind. It will bring peace of mind. Money will bring for me peace of mind.
You concur.
Money. Money. It comes with it.
It comes with peace of mind. No, you choose one between money,
It buys happiness. But pia ni pesa ngapi? Si pesa.
crazy money, and crazy lack of peace of mind.
Crazy money it is.
Acha nikwambie, crazy money will come with crazy peace of mind.
No, si zote.
Mimi nakwambia maisha yangu iko hivyo. Nimejiona na broke.
Aya. City life or village life?
Village.
Village.
Yeah, okay, village too. Marriage before 30 or after?
After.
Ingekuwa to me, according to me, ningependa before, lakini sasa inaenda kwa after.
When it's not up to you. See, it's up to you.
Hapa no. Yani ningekuwa na pesa hivi sahi.
But you're not yet 30, uko na time.
Hakuna kitu kaa hiyo. Tuongee tu ukweli. I know myself.
Ukiproject.
Nikiangalia tu hivi.
Ukiproject.
Pesa unahitaji, ni after
Ai, iko bado
Vision
that.
hatujafika hapo.
2030, vision.
High vision.
For me, before 30, but just slightly before.
Okay.
Aya. The hustle culture, is it toxic or is it necessary?
Necessary.
Necessary.
Necessary? Okay. Bet. Being famous or having respect?
Having respect.
Fame.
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 Having respect.
Fame too. I think fame inaleta respect.
Ah, wacha ikae. Fame die.
Nikuulize, unadhani mbona IShowSpeed alifanyiwa video na president?
Ah, huyo ni simp.
Ni fame.
Zee. Acha nikuwe Putin.
But inako famous.
Ama mse, ule mse wa Korea.
Nani?
Kim Jong Un.
Shad.
So namsika Trump ako famous na respect.
Ule msee wa Korea anamaanisha Shad. Ati?
Hakuna, hiyo hakuna respect.
Si unaona?
Ati msee mgani?
Trump. Famous but respect ngori.
But respect, okay.
Mi sitaki kuwe, si lazima nikuwe famous.
Okay, respect. Okay. Hii najua jibu yenu. Salary, job or business?
Business.
Ah, business.
Najua. Si mnajua hata mimi jibu yangu guys. Haya. Love or money? Be honest.
Money. Money all the way.
Man, yeah.
Money. Money, money.
Hamtaki mapenzi.
Money all the way.
The love will not be stable without the money.
Hamtaki mapenzi. I want love.
Ah.
Love will bring money.
Yeah, sadly not.
In this day and age, inakuwa ngumu.
Shida yenu mnaongea na trauma. Aya. Early morning or late night?
Early morning.
Early morning.
Okay, me too. Nairobi or Coast?
Nairobi.
Coast.
Mi nitasema both. Weekday Nairobi.
Hakuna Kisumu, hakuna option ya Kisumu hapo.
You don't want to live in Kisumu?
I would.
Mafrumba nyando zinakupeleka huko wewe.
Ah, tulia, tulia. Ah.
Mafrrbanya.
Mafrumba nyando zinakupeleka huko. Wewe tunaona mambo
Tunakujua
Tulia,
yako,
wewe.
tulieni, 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 ni nini?
tunakujua mambo yako wewe.
Mi naangalia hata njugu na food.
Why would you choose Coast though?
Yeah, hakuna.
Unacheki?
Hakuna. Why would you choose Coast or Kisumu?
Coast. Honestly, sikwangi na shida ya nini hiyo joto. Sipendi kuvaa masweta first of all. Napenda kuwa shati kavu.
Facts. Facts. Okay.
Alafu ocean, I feel coast pia. Man, Nairobi kuna jam mingi na kuna tu watu wengi. Coast at least inakutoanga
But unajua
Uko relaxed, uko relaxed.
uko relax eh.
Coast labda huko kwa beaches huko sasa. Huko town pia si mbaya na Nairobi.
But si kaa Nairobi.
Okay, yeah, haijafikia Nairobi but
Na naweza ishi tao.
okay. Nairobi or Coast life, mi nita choose Coast pia.
Coast. So mimi niko Nairobi so.
But Nairobi for work. Mombasa sidhaningi kuna do mingi.
Kuna wana nategemea tu na rangi yako. But I'm kidding.
Ati rangi.
No,
Hebu gusa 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 hiyo mic kidogo.
Aya.
Waarabu ndo wana making do.
Kuna
Unasikia?
ama hapo nyuma.
Oh.
Eh, niko sawa.
XL. Ah, ilikuwa imetoka.
Aya.
Sawa.
Loyalty or honesty?
Honesty. Juu kama utaniambia I'm not no longer loyal to you.
Okay.
Loyalty.
Loyalty.
Sasa shida anaweza kudanganya na very critical information cause anafikiri itakuumiza.
Loyalty.
Just to hide something from you.
Loyalty bado. Bado loyalty.
Hata me, I'd choose honesty.
Niambie, if you're coming for me, tell me so I can prepare myself. If you don't like me, tell me. Yani,
Okay. One close friend or many connections?
Mimi niko na, oh, ngoja.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Si tuko na pesa. One close friend. One close friend. Connections watajileta.
Wa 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 wa.
Unasema kukuwa na pesa connections zitakaa. Mehema beka
One close friend, many connections.
or many connections.
Many connections with five close friends. One close friend ni kidogo.
Ni kidogo. I don't know, I choose many connections, but not too many. Like watano hivi wako sawa. Aya. Risk taker or safe player, we najua jibu yako.
Ai, risk taker.
Nini?
Risk taker or safe player?
Inategemea na situation, honestly.
Huyu ni safe player huyu, huyu si risk taker.
Inategemea na situation. Kuna zingine nitachukua risk but zingine acha tucheze safe.
But you're not a very risk big person, no.
I'm not I keep to my guns.
I mean, ni risk taker, guys. Poleni.
Risk taker.
Aya, say three more to go. Texting or calling?
Calling.
Nipigie tu.
Asa mi nipigie.
Hey, texting is
Bro,
Hey,
too much.
texting ni kazi
Hey, ni kazi
man, wa
mingi.
mingi.
wa wa.
Correspondence. Nishasahau hata tulikuwa tuna text.
Tulikuwa tuongee, bro.
Nafanya vitu zingine. Ah, tumalize tu phone call later ka.
Hey, but the texting is hard.
Kwanza WhatsApp hata saa zingine na text wangu naanza hapana, voice note.
And then
Cheki cheki cheki. Eh,
Especially in this era, please nipigie.
bana.
Kama una ni call hata WhatsApp basi. WhatsApp call me.
Ama reverse.
Ama reverse basi, yeah.
Kama tuko that close.
It's crazy. Texting is weird. Aya. Club or movie night?
Movie.
Wewe Unajua ni movie.
Hata mi movie.
Ajaba!
Wallahi sipendi kwenda klabu.
Kuna si club ile benzi yako ya nini?
Hapana, hizo ni zimetulia. Hizo zimetulia.
Sio ndo club.
Ah, ah.
Ile inaitwa joint.
Hiyo ni joint.
Loco.
Ama baesa.
Baesa.
But sipendi klabu. Klabu inakuanga hey, too much, too much, too much.
Yeah. Yeah, fair enough, fair enough.
Watu wengine wanakuja wananuka sweat. Kwanza upate klabu kwanza haina nini AC poa.
God damn it. Kweli. Si poa bro, utaumia.
Ah, damn it, ni too much. Na saa hizo mzinga hapo ni 6000. Ah.
It makes sense.
I make sense. I agree.
Eh. Mabouncer ndio hao hapo, wako hapo, wako rada, umeongeza? Umeongeza? Ai.
Wanapitanga hivi kwanza, wanapiga lap, wanapita tena.
Eh.
Wanakuja tena.
Unajua, si uniambie tu unataka niitishe ingine
Eh,
Anashika chupa
wapi?
bana.
anatingiza hivi.
Anashika hivi anatingisha.
Eh. Ukikuja kama umebeba mafood zako, shida.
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 Afadhali niende kwa baesa yangu.
Aya, hizi ni za opinions, but yes or no, kuexplain labda kidogo.
Yeah.
Aya, let's go. Is university still worth it in Kenya today?
Personally, I think yes. In some courses, not all.
Okay.
Yeah.
Yes, kukufunza critical thinking, but the paper itself, not really.
I'd also say yes, but hizo courses zinapeana university za ufala. Like they should introduce more hands-on courses. I know ziko offered kwa nini, but they should be in universities. Like nifunze kuunda pesa, nifunze, usinifunze vitu za sijui like.
Nifunze kutumia AI.
Nifunze yeah.
Usinifunze nisidub through AI.
Yeah.
Eh.
I agree totally.
But then hiyo ni form, yeah.
Eh.
Totally. Are young people lazy or just tired of broken systems?
Tired of broken systems.
Yeah, tried broken systems.
I think they're lazy.
Ah.
Mi ndasema, the thing is, we can see there are easier ways and there are systems that are supposed to be working for to make life easier. But the problem is, mnatuambia these systems are working, but when we get there, they're not working. And now sasa najiuliza, kwani why does it have to be that hard? Si
Okay.
Na effect ya hiyo itafanya wengine tu wakuwa lazy. Juu ushamaliza, nimesoma hii miaka yote.
anakuwa pathetic. Na niliambiwa nikisoma nitapata job.
No.
Maze, acha ikae, acha ikae.
Kweli, okay. But please, mjibu pia kwa comments as we do this. Aya, should couples build together or come already made?
Different things work for different people.
Eh, same, same.
Okay, for you guys.
Yes.
Mi zote zimewaka.
Zote zishawaka.
Zote zishawaka.
As a man nikisema build together watanipiga viboko, so acha tu niseme tu.
Anasema, oh. My personal opinion is, I think, and this is for me, and uzuri msichana wote tushaidate mi humwambia, I'd want us to do the same thing in terms of to build something together. Like, it's okay, you could be doing your thing on the separate, but tuko na at least one thing that we're doing together. I think hiyo inamaliza a lot of shida mingi, sijui za pesa, sijui za nini. Anyway, haya.
Any form.
Doing love is doing together.
My love. Is social media helping or destroying relationships?
Relationships romantic ama? Juu pia kuna za wazazi.
Kwani si romantic?
Kwani si romantic?
Ya mzazi. Hapana, like between a child and their parent ama a friend and a friend.
Oh. Okay, romantic.
Yeah, okay. Ngori.
I feel okay, according to statistics zenye with my friends and acquaintances. Kenye nimeona, kenye nimenotice, it is destroying. It is destroying.
Okay.
Hata mi naweza sema the same.
True, me too, me too. Aya, is marriage becoming unnecessary?
Hapana.
Wazi.
Hapana. It will always
You think it's still necessary?
Yeah.
be necessary. It will always be a need. Not to everyone, of course. Kuna wase wenye wanaweza kaa hivyo. But for society, we require that structure to be standing, and also society to support your structure.
Okay. Aya, is church still relevant to young people? Church.
Not in the traditional sense, but yes.
Okay. Kwanza niliona juzi pale Moi Avenue Sunday watu kuna concert kila Sunday. Hiyo klabu ya hapo.
Form.
Hiyo is it Avenida? Hiyo klabu iko hapo Moi Avenue. Jioni wase huja hapo alafu DJ ashajua. Anawekanga tu ma gospel.
Wacha mchezo.
Watu wanazitoka.
Nakwambia wote anakapitia mwanangu.
Sunday jioni watu wanajaa hapo, DJ anakuza mabazokizo.
Sijaijua.
Watu tu wako tu hawa.
So wakiwa nje, hawako ndani, wako kwa barabara.
Wakiwa hawaingii hapo kwa barabara nje. Wako tu kabit kakidrop tu.
But
Ndakuonyesha kwa nini.
hivyo ndo inafaa, ndo alikuwa nakwambia nawarudia tena hii point.
Please, manzi.
Heri kufikiria Mungu ukiwa kwa baa kuliko kufikiria pombe ukiwa kanisa. Juu utapata kuna mlevi ametoka kwa baa lakini akasikia hiyo ngoma alikuwa tu anasema Mungu, acha kunywa zake, Mungu, wa Mungu.
Mungu.
Anasikia bazokizo anabanjuka design ya King David.
Nova, nova. When I saw this question, it was very interesting. I would want to hear your takes.
Yeah.
Is networking more important than skills?
Done skills.
Skills will always beat networks.
Are you sure?
Okay, not what everyone, but mwenye ata prosper na skills ata beat mwenye ali nini na network at some point, nini. But no, not everyone is lucky. Actually, things work for different people.
I think in this day and age for me, networking will be better. Juu kuna watu wako na skills, yes, but they don't know how to network.
Hawafiki.
Bana, kuna wase wa deadly huko nje.
Kujibonga.
Kujibonga, hata kusema kenye unafanya. Exactly. Kuna watu hawajui kujipresent, but ukiona akifanya uko tu, yeah, what?
Ai. Ni deadly. Ai.
But kuna mtu akibonga,
Okay, fair enough. Kuisha unaingia box.
Anakuzia. Alafu unajua
lakini sasa akiingia hiyo kazi
Chini.
but so what happens, atakubongesha umpe kazi. Ule jamaa ako na skill ndio
Outsource.
amtafute.
atamtafute sasa yeye akwe broker. Yeah.
Fair enough, but okay, ni crazy, ni mbaya.
It's crazy, man. It's crazy. Aya, second last, is discipline more important than motivation?
Yeah. Always, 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 always.
Definitely. Yeah. And then the last one is
Hata discipline inaweza beat talent.
Msa consistent, eh.
I agree. I agree. Hata me, discipline beats talent. Talent without discipline will, yeah.
Kuna rapper alisemanga the best rapper hayuko hajulikani.
Hajulikani.
The best rapper hajulikani juu afanya, mwenye anajulikana mwenye anafanya kazi.
Fuck. Bana, kuna watu wa deadly. Wewe hujaisikiza hata ngoma zingine hujaisikia.
Haujajua huyu mjamaa.
Bana.
Unaisikiza uko what the hell? Umse ni deadly. Yeah. Crazy. Aya. Lastly, is Nairobi too expensive to survive comfortably?
Ah, zi.
Bado. Kaa bado niko.
Zi.
Kaa bado niko Nairobi.
Zi.
Haujarudi ushago.
Bado bado ni ukuwe tu mjanja, ni ukuwe mjanja.
Sijarudi ushago.
Kama unaona ni expensive, kuwa mjanja upunguze expenditure yako.
Walisema kama hujafika mahali unauza viatu online, wewe uko sawa bado. Kama hujaanza kuuza viatu online na vyombo, vijiko, uko sawa.
Uko tu fit. Na vyombo. Hey.
Bado uko sawa.
Eh,
Lakini ukifika hiyo point enda ushago. Go back to your roots.
nilikuwa nauza viatu nikiwa ushago online.
Uko ushago?
Nikakaa Nairobi sasa ndio nikaacha.
Ulikuwa unauza viatu ushago?
Athi River.
Oh.
Ya, sasa Athi River.
Okay, ni ushago.
Ni ushago.
Me, on that I agree.
Eh, hey, uko ndani kwanza.
Ile mtaa nao ni ushago.
Hey, ni ushago bushago.
By the way, siku moja nataka kwenda hiyo mtaani nipige tu round.
We hata utaenda uko na bahati utaenda kaa kuna lami sahi.
Piga.
Kuna time hiyo barabara yote iko lami.
Yeah, say.
Eh?
Oh, unasema ni what are you saying? Kuna time buda ulikuwa ukifika hapo unajua vumbi imeanza.
What are you saying? Mm.
Vumbi. And then kusinyeshe. Omba tu kusinyeshe. Ile ka bridge fulani kwanza ina flood.
Guy, acha nikwambie kukinyesha, msee wa nduthi mtaenda na yeye kutoka huko Devki hadi huko ndani. Kama nikaa anatembea.
Akibalance.
Juu yake hivi juu mtadunda.
Unadunda.
Ni hivi tu, ni hivi tu.
Na kuna beshte yangu ashaidunda.
Kwa maji.
Si maji, matope iko na maji mzee.
Matope. Hey.
Sijaicheka hivyo.
Ukuanga bad.
Big shout out to George. Mzee alidunda mzee, sijaicheka hivyo.
Na kusiponyesha vumbi.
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 Unafika kama una lazima uvae kofia ama kitu kaa hiyo.
Unafika nini ikiwa brown?
White white hata brown nini.
Ati white white, wewe ukwende.
Walai ilikuwa white.
Mbona inakuwa white?
Mchanga ya huko vile ilikuwa.
Ile fresh fresh.
Ngori sana.
Anyway, sawa sawa, any last takes? Tumepiga 4?
1 hour. Yeah. Any last text? No, anything you want to tell the fans as we get back?
Mi naweza anza. Thank you so much kukuwa na sisi. Kwanza last year mazee.
Bro.
Tulijisikia sana after live lakini
Unatuuza. Unatuuza. Msimsikize.
We appreciate.
We appreciate for everything mazee. We are back and ndio sisi mazee. This year lazima tukue na nyinyi kinaga ubaga. Inaitwanga hivyo.
Sako kwa bako.
Sako kwa bako.
Sako kwa bako, eh. Kama maji na mafuta. Ah, zi, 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 hiyo ni mbaya.
Bro. You are doing so well.
Kiswahili ilikuwa kitu yangu sana. But yeah, thank you for even tuning in. Na msahau kusubscribe hapo hivyo.
Manzi hapo down. Mi nashukuru sana pia. Na 14th of February na 15th hiyo weekend, kama hauna mtu ama hauna form, unaweza kuja pale Kenya National Theatre.
Fomu.
Tutaweka links za tickets hapo chini. Kuna play inaendelea inaitwa Rings and Red Flags.
Una act kwa hiyo play?
Siko stage but na host.
Oh, ah.
Oh.
Na host. Mnaweza kaa mtaniona,
Beautiful stuff, man. Beautiful stuff.
Makofi.
mtaniona, mtaniona.
Tusikuje tunashindwa
Yeah.
Ayo, na huyu jamaa, na huyu
Niko ni huyu just mbona ama
Bana.
jamaa.
amejipaka makeup hatumuoni.
Lakini unaweza kosa kunirecognize hiyo dina nangaranga nikiwa nini.
Ah, by the way, true. Lakini the last one, if you guys came, you did a good job by the way.
Ah, manze, shukran sana. Shukran, shukran.
Piga show fiti. Anyway, that's what's up, manze. Thank you so much for always supporting us. And we hope you work with us the journey through this year.
Yeah.
Also, please suggest for us people you want us to bring on the show. We want to do things a bit different this year. So please, your opinions are very much welcome. Kwa comment section, you can always DM us. And thank you, thank you so much for always supporting us. That's what's up. Please subscribe. If you want to support us, there's a till number, of course. I'm sure you've seen it through the video hapo chini. Do the honors. So, 200, tutashukuru.
Yeah.
Ama dollar, dollar pia. We need to open a dollar account.
Dollar dollar billions,
Si ndio?
Dala dala billions.
Ama ma euros,
Mama Euros.
Masendwave na mapaypal.
ma yen, hizo zote.
Manze. But asanteni sana. But that's what's up. Kama ki kama kawa, swali letu na kwamba kwani story nani?
Story ni ya nani?